BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha. And as per K, mimi ni anka wako wa power, niite BudaBoss. Hapo na mwalimu upenda kujiachilia venye naifeel. Mtu yangu shaikuwa na ndoto. Eh? Ndoto haikai mtu wangu. Sasa ushajipata mazee, unaota mtu wangu. Unaota mazee na msupa amen. Yani kuiva haikai. Msupa mazee, kiuno ni ya nyoni. Eh? Hips ni mwenda mtu wangu. Hapo katikati tumekaa mtu venye unaifeel kwa starehe yako. Mazee unaongea msupa mazee ni yellow yellow. Unaweza kuimagine kwa hii ndoto wewe uko na huyu msupa mko kwa beach Mexico. Mnangojea SGR kujia mahindi, mrudi nayo mtu wangu. Mkiwa hapo kwa beach mtu wangu, unataka kina Alejandro anakuomezea mate mtu yangu. Unawaambia ina deadly, umeka mkono kwa msupa mtu yangu ndio wajue wewe ndio kusema. Uko tu hapo unajinais na msupa, unangorota unaamka. Buda unagundua kumbe ulikuwa ndani ya mathri ya Kayole. Hapo mbele mtu yangu kwanza kuna saini bigi sana imeandikwa kifo ni moja, shida ni kuingoja. Ukigeuka hivi, Kongo umekelea mkono kwa mabega wale madhe wa marikiti. Madhe ameizengi mtu wangu, anakuangalia zile sura za utatii. Ukiangalia mkono ameshika ndoma, ako tayari kugeuza sura yako ikuwe Huduma Center. Nini kukuchapa taka kukuchapa nayo kwa uso. Ukigeuka hivi Kongo, kuna maboi fulani wawili wamekam, wanakuangalia zile sura za unafanya nini na madha yetu. Buda unagundua hii ndoto imekuwa ni ngori. Yangu, kama nchi tuko na ndoto. Tuko na ndoto ya kukuwa na mabullet train. Tuko na ndoto ya kucheki baba dogo siku moja kikuwa baba kubwa, ni kwa sababu venye imedevelop mtu yangu. Tuko na ndoto ya kucheki mazee super highway mpaka la Kisama mtu yangu. Tuko na ndoto ya kucheki wifi iko kila mahali, maji kila mahali, stima kila mahali mtu yangu. Tuko na ndoto, tuko na ndoto mazee. Education itakuwa sare. Tuko na ndoto mtu yangu, life itakuwa ni easy kulive. Cost of living ita come down. Tuko na ndoto mtu yangu, takataka tuoni na macho. Tuko na ndoto. Reality ni ati for as long as mimi na wewe hatulipi ushuru, hii ndoto haiwezi come through. Reality yake ni ngori mbaya. Kuna mimi na wewe tuko na chance ya kuparticipate ku make dreams zetu zikuwe valid. Lakini dreams hazikuwagi valid na mdomo. Dreams hazikuwi valid mtu wangu by kuangalia ukingojea gava ifanye vitu na hujapatia ndio ya kufanya nayo. Haiwezi. Dream yangu na wewe ndio ikame through. Lazima tuingie mbosho mtu yangu, na kwa kila wera tunachapa tutoe ushuru. Ukishatoa ushuru mtu wangu, demand for services kama mdosi mtu wangu. Enda kwa MP wako muulize mumefanya nini na CDF jiko na pesa yangu ndani. Demand for services. Ukitoa pesa yako mtu yangu, hawezi kuwa mpole watu wakiiba pesa yako in the name of corruption. Ni pesa yako. Unaizengi unawaambia mta interfere na dream yangu. Hii dream ya famu zetu, hii dream ya life zetu, hii dream ya the Kenya we want ni possible kuiachieve. Ya muhimu ni kuget every Kenyan aplay their patriotic duty ya kumake sure wametoa part yao, kumake sure gava imefanya part yake. Do hivi, changamka itax.kra.go.ke, file tax returns zako. Deadline ni 30th June hii mwaka, mtu yangu. Changamka one time. Na kama ni msema zee, hata unashanga naongea kuhusu nini? Enda uget pin yako brother. Sister, get pin yako. Hiyo ndio financial record yako.
Alafu wache utambulike mazee, wewe ndio ule msee una participate in the building of the nation ya Kenya na ku make sure the dream ya hii nchi ime come through. Mkenya mtrue ni Mkenya analipa ushuru. Hii kama neno imekam kwako from KRA ikishirikiana na BudaBoss kama anka wao wa power. Mafans wote wa BudaBoss mti yangu lazima wakuwe Wakenya wa true. So nichangamkie mtandao @FreddyBudaBoss, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube channel. Changamka 1 2 3, nidropie comment uniambie Buda, mi nishafanya. Ndio mazee nikuje nikwambie au umeweza man. Wewe ni Mkenya mtrue na mafans wa BudaBoss wabaki nyuma, au sio? Mti yangu teke teke, hii kama neno ni muoro, usibaki nyuma. Sa?